Saa 2 hiyo basi nikatoka pale nyumbani nikaenda pale kwa Muhindi. Nikachomeka kadi, nikampigia Buji simu.
Mm. Mm.
Buji, vipi Kadiole? Nikamwambia poa bwana, nimeona message yako bwana. Anambia poa mani Kadiole bwana. Lakini nini ninachotaka kukwambia, badala ya wiki hii hapa hii kesho kutwa Jumamosi, au sio bwana?
Eh.
Jumamosi itakaokuja kuna mpango mwingine bwana tukaufanye.
Eh.
Nikamwambia Jumamosi ya kesho kutwa. Anaambia hapana, sio Jumamosi ya kesho kutwa, Jumamosi ijayo.
Mm.
Badala hii itakayopita
Ijayo. Mm.
Nikamwambia mpango gani? Hebu nidokeze kidogo.
Mm.
Hebu nidokeze kidogo kicha wangu. Akanambia bwana, mimi mpango ninaokuambia au sio bwana?
Mm.
Nakwenda kwenye duka la sigara za jumla.
Mm.
Kuna duka la sigara za jumla, si nataka tukapige zote sigara.
Mm.
Nikamwambia da, Buju, nataka ukapige sigara zote? Anambia na kila kitu kiko clear.
Mm.
Nikamwambia poa basi. Nikamwambia poa ndugu yangu. Anambia poa, mimi hichi tu ndo ninachokwambia bwana Mani Kadiole. Nikamwambia poa ndugu yangu, usijali. Sema nini?
Mm.
Ondoa uoga Mani Kadiole, ondoa uoga bwana.
Anakwambia.
Mimi naona siku hizi ndugu yangu umekuwa kama mwoga sio? Nikamwambia ni wewe unasema mimi nimekuwa mwoga? Nikamwambia mimi naona siku hizi wewe umekuwa kama mwoga sio Mani Kadiole. Nikamwambia mimi sio mwoga ndugu yangu. Sio mwoga. Nikamwambia mimi sio mwoga kicha wangu. Akanambia poa basi. Nikamwambia poa mwanangu. Tuombe Mungu, sio Mungu mwenyewe ndo anajua. Anajua.
Anajua.
Akanambia poa ndugu yangu bwana. Nikamwambia poa. Nikatoa kadi yangu kwenye simu. Karudi zangu mpaka home. Akasema da, huyo ndo anataka da, huyu ndugu yangu huyo Buju na huyo Azizi.
Mm. Mm.
Mbona kila hawa ndugu zangu wananiita kwenye mipango hii.
Mm.
Huyu Warda naye ananiita kwenye mipango hii.
Hii.
Mimi nani?
Mm.
Kwa nini hao wasifanye wenyewe mpaka niwepo mimi?
Mm.
Sasa nitakalolifanya, jambo la kwanza, hii peja hii mimi naitoa betri kila ikae haina betri ili huyu Buju na nani wasinipigie.
Kila kitu. Mm. Ukaitoa.
Sikuitoa siku ile, nikaiacha vile vile tu.
Mm.
Nikarudi zangu home.
Mm.
Da, nika nimetulia kule home. Sasa inaendea Ijumaa, kesho yake ni Friday.
Mm.
Tukaamka asubuhi Friday vizuri tu. Mister Lee aniamsha, nikaamka. Niambia Abdul, nikamwambia ya Mr. Lee. Today man I think we going to Blue Down petrol station. Nikamwambia okay. Since that day was sickness, we never go in Blue Down. Yani tokea ile siku nilotapika tapika, hatuja kwenda kule.
Tena kule.
Nikamwambia even you Mr. Lee, you never go there. Anambia Abdul, I never go there man.
Mm.
Since the day you were sick man. Nikamwambia okay, let's go Mr. Lee. Akaniambia okay, let's go Abdul. Akaingia ndani ya gari. Akaingia ndani ya gari, tukaenda zetu mpaka Blue Down. Kitu cha kwanza nilipofika pale ni kwenda pale sehemu nilotapika ile Babsef.
Mm.
Nikaa nimekaa pale. Nini nikasafisha safisha ile sehemu yangu yote pale katika ile eneo langu. Nikaa nimekaa ile nikasema da, unga huu, unga mbona unanisulubu hivi?
Mm.
Unanisulubu kiafya na unanisulubu kiakili.
Mm.
Na jengine unanisulubu jengine, hela yangu haikai
Ila yote inaishia kwenye madawa.
kwenye madawa. Alafu ukitaka kuyaacha mgonjwa, ukitaka kujisikia uko vizuri uvute madawa. Da, haya maisha gani haya nilokuwa nayo haya?
Hiyo Babu Seif nakwambia, hata kwa bi mkubwa wangu, si nishakwambia Babu Seif, kukaa yote South Africa sijamtumia bi mkubwa wangu hata sensi 5.
Mm. Na watu ambapo wanasema mbona Ras Kadjole alikuwa akimkumbuka sana mama akikosa, kwa nini asiweze kumkumbuka mama yake mzazi? Kwa nini asimpe upendo kwa mama yake mzazi?
Sijui labda kutokana nilikuwa niko karibu naye yule. Na huku juu Babu Seif ilikwenda mpaka huku mimi kwa wazazi wangu nikawa sina namba za simu.
Mm.
Nimepoteza yale maisha ya unga, namba mara imeweka kwenye huku mara huku, ikawa nimekata mawasiliano.
Ya huko. Mawasiliano. Lakini si ulikuwa na mjomba wako kule
Naye ndiyo mjomba wangu, lakini pia ikawa pia siku nyingine siendi. Biza ya unga ni kila kitu, wewe unaona poa tu.
potelea mbali.
Poa tu hii.
Yani ile kama ile yani poa tu yani.
Yani poa poa tu. Mwana apotee ile. Yani poa poa tu kila kitu, yani nitafanya kesho au nitapiga bana, inapita tu.
Unadharau yani. Au baadaye. Alafu inapita unakuwa na ile ah.
Acha tu ile.
Mm.
Da.
Aha.
Hii inakuwaje hii? Basi Babu Seif siku ile nikafanya kazi pale petrol station. Katoka kule nikaja zangu nikakaa hapa kwenye kwa Mansuri hapa kwenye kikuta.
Mm. Mm.
Basi nimekaa pale, kuna dada akikosa akatoka kule kwenye mashine akaja akanifuata hapa nilipokaa mimi.
Mm.
Abdul, nikamwambia yeye, ndiye kubonile manu ushala hapa man. Kudala we na ushala hapa man. Lo mfazi wako igama lake ubani? Ananiuliza sasa, mfazi wako jina lake nani? Yaani mwanamke wako anaitwa na?
Anaitwa nani?
Nikamwambia andinaye mfazi mimi. Wewe na Abdul unaye mfazi? Nikamwambia andinaye mfazi man. Utini wena man.
Mm.
Uyafuna wena mani uwe huu ndota yako mna. Nakamuuliza wewe ndo unataka mimi ndio niwe mtu wako?
Mm.
Ananiambia mimi naye ndota yangu man.
Mm.
Nikamwambia so uyafuna ndoni man, uteta kanjani hapa man. Namuuliza sasa unataka nini? Mbona unaongea nini hapa? Anambia nikabuya hapa man, nitete nawe tu man, yakubona ushala boring man.
Mm.
Eti ananiona mimi nimekaa sehemu niko ni boring.
Boring yani uko peke yako yani, mpweke yani.
Nikamwambia niko peke yangu peke yangu mpweke. Nikamwambia wewe no Mary man, amba usebenze ngapanse man. Anaitwa Mary we mdemu. Nikamwambia wewe Mary, nenda kafanye kazi kule. Wenzio wanakuona kama hapo umekuja kukaa.
Mm.
Tulabonana man, later man. Huyo akaondoka akarudi zake kwenye mashine.
Mm.
Kamwangalia nikaona wewe unataka kuiba mawazo yangu wewe. Kamwangalia sana nikaona huyu anataka kuiba mawazo yangu, yani teke mawazo.
Mawazo yako.
Nikaona wewe huwezi kuniteka mimi mawazo yangu.
Mm.
Basi nikakaa pale ile Ijumaa Babu Seif, au tukenda zetu Mr. Lee, tukarudi zetu nyumbani. Unajua Mr. Lee ndani ya ofisi yake ana swali mwenyewe.
Mm.
Kama imeshindikana kwenda msikitini, mle mle ofisini kwake anasema na anaswali.
Ana swala na mswala. Mm.
Basi ilipofika saa 11 tu anambia Abdul, let's go home. Hao tukarudi zetu nyumbani. Lakini Babu Seif hapo kichwa changu kinaniuma, Warda ana mpango gani?
Gani na mimi?
Na mimi na Mohamed, huyu Warda ana mpango gani? Au ana kitu gani anachokifikiria? Sasa ile Ijumaa tukarudi zetu nyumbani. Rudi nyumbani, mimi tunarudi ndani, tunataka tuingie ndani, nikamwambia Mr. Lee niache hapa, akaniacha dukani kwa yule mama wa Kihindi. Akaja zake nyumbani, mimi nikanunua viazi vyangu nini, nikaja zangu nyumbani. Nikaona chemsha viazi vizima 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 mle ndani, lakini nikasema leo Ijumaa ngoja nikampigie simu.
Mm.
Kenda kumpigia simu Warda. Halo, Abdul. Na anaijua sauti yangu, yani nikisema tu ile halo. Nishajaribu kuweka mpaka nguo hivi, yani kwenye ile simu naiziba na inchi kashifu ili nimpime, anaweza kujua sauti yangu nikibadilisha, lakini anaijua.
Mm.
Abdul, salamu alaikum. Nikamwambia alaikum salam. How are you? I'm fine man.
Mm.
What is happening, Howard? Anambia no, nothing happened. I waiting you and Bunju and Muhammad. I don't know you going come tomorrow or Sunday. Nikamwambia I don't know how Muhammad is going to say me.
Maybe will coming Sunday. Ah, okay, okay man. Basi nikarudi zangu nikawa nimetulia ndani Babu Sefu.
Mm.
Kama hivi tu nimekaa hivi naangalia kwenye jiko viazi vinavyochemka, nimekaa kimya.
Mm.
Nikasema sijui kitakacho happen ni nini, hebu ngojea leo. Nikaenda zangu kwenye nini, kwenye sinki nikatoa bunduki Babu Sefu. Toa bunduki ile naikuta risasi moja haina.
Mm.
Ndio ile nilompiga mguu mjomba mmoja.
Mm.
Nikazama kwenye chimbo langu, nikatoa risasi moja nikairudishia pale. Ikawa zimetimia 16. Nilikuwa na kichupa changu cha mafuta ya cherehani, lubricant ile. Nikawa natia tia kwenye ile bunduki.
Mm.
Tia tia kwenye bunduki.
Kwenye chemba zote nini fresh yani.
Sehemu zote yani bunduki vilegevu. Nikaikunja tena nikairudisha kule kule ndani. Mai mpaka nafika saa 1:30. 1:30 ile viazi vyangu vimeiva vizuri tu.
Mm.
Tengeneza unga wangu nikawa navuta. Nikavuta, nikavuta. Nikavuta, nikavuta unga wangu, nikatoa viazi vyangu vya viazi vya mviringo hivi, lakini vya kuchemsha tu.
Vitamu mviringo. Mm.
Nimetia ndani mule makabichi sijui nini, nimetumbukiza tumbukiza.
Mazagazaga yote yani.
Naomba nikala basi. Kafunika nikapitiwa na usingizi Babu Sefu.
Mm.
Mpaka nakuja kushtuka Jumamosi asubuhi. Asubuhi una Allahu Akbar na Jumamosi. Kasema yapi ishakuwa Jumamosi. Nikavaa viatu haraka haraka. Nikatoka nje.
Mm.
Nikafunga baba. Nataka nashika geti tunaye Mr. Lee anatoka ndani kwake. Abdul, nikamwambia, you already out? Nikamwambia yeah. Huyo akaingia ndani ya gari akafungua akaweka begi chake nini, huyo akafunga. Akatoa gari nje, ambia let's go Abdul. Where to go today? Naambia no Abdul, today we going, you know where are we going? Nikamwambia no, I don't go. I don't know man. Naambia we going West Province of Cape Town. West Province. Kama unakuja upande wa Namibia huko.
Mm.
Today let's go, we're going to see another things Abdul. Basi kanatembea. Mbali tumetoka pale Rylands mpaka tunafika huko tunapokwenda masaa 3 njiani mpaka tunafika.
Mm. Mm.
Naambia Abdul, today I'm coming to show you another things man, what I'm doing. Kaambia okay Mr. Lee. Kenda, naona tunaingia sehemu zinajengwa jengwa nyumba mpya mpya tu. Mpaka kuna sehemu tukaenda view. Naambia Abdul, you see we building another mall. Kaambia Mr. Lee, you building a mall? Anaambia yeah Abdul, you can see it. Babu Sefu watu wana hela.
Mm. Acha
Watu wana hela Babu Sefu. Alafu yani mtu alivyo Babu Sefu msanii.
hata mdhanie.
Alafu Babu Sefu wajua wenzetu wako vipi?
Ah, ah.
Yaani mimi Babu Sefu kukaa na Mr. Lee siku zote, lakini sijamuona eti chakula kimebaki kwenye sufuria kinamwagwa nje.
Bwana.
Sijawahi kuona hiyo Babu Sefu.
Aha.
Yaani chakula kimepikwa kizidi eti mpaka hakuna, sijawahi kuona hata siku moja.
Kimwago
Hata siku moja na hapa kwa Mungu sijaona chakula kimemwagwa sehemu, hakuna hiyo.
unapika wastani,
Yaani vile vile wanavyotakiwa wale.
kama unakula gramu fulani ni gramu fulani.
Hiyo hiyo tu, hakuna kumwaga chakula. Sijaona Babu Sefu. Da! Mambo akaenda kanipitisha ile Jumamosi saa hamna mafundi kule ndo wanajenga ile nyumba ile mall na maduka.
Unajenga.
Kaingia ndani huku huku ameshamwaga zege ya juu. Kaingia kaangalia mule, kaangalia angalia, mara akaja yule shemeji yao yule Puta Tajo, mjenzi ndo contract.
Mm. Mm.
Kaja tukatembea naye mule juu, akamuonyesha huku hivi hivi, akaonyeshwa onyeshwa mpaka saa 6 kamili si tunaondoka.
Mm.
Anaambia, "Abdul, today we never going anywhere, we already working." Basi saa 6 kamili si tuwarudi zetu mpaka nyumbani. Tufika nyumbani saa 8, 6, 7, 8 tuwafika nyumbani. Sterling anambia, "Abdul, we already finished the work today."